Tulipo ni eneo la Mbwemkuru. Hii ni barabara ya Kiranjeranje na Michiga kwenda Ruangwa. Barabara hii ina umuhimu mkubwa sana kwa watu wa Ruangwa na Kilwa, sababu ndiyo inayounganisha wilaya hizi mbili. Na barabara hii kwa wakazi wa eneo la Kiranjeranje ndani kabisa na Njirinji, ni wakulima wazuri wa ufuta, na ufuta mwingi sana unatoka kwenye maeneo haya. Ufuta, mbaazi, pamoja na madini mbalimbali. Barabara hii kwa mvua ambazo zilinyesha za El Nino, lakini zikaja zikaongezea mvua za Hidaya, kimbunga Hidaya. Kwa mvua za El Nino ziliweza kuzoa daraja la mto Mbwemkuru, tunaita Mbwemkuru 3, na kukatiza kabisa mawasiliano kati ya Namichiga na Kiranjeranje. Tumeendelea kupiga kambi katika maeneo mbalimbali kwenye barabara zetu zilizoathirika. Na hapa kwa sasa baada ya kumaliza kambi katika eneo la barabara ya Liwale na Ngurukuru, kambi hii itahamia kwenye barabara hii ya Kiranjeranje na Michiga. Na kambi hii tutakapoiweka kwa kadiri ya maelekezo ya Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa, kambi hii itakuwa kambi kubwa kwenye eneo hili la barabara, na sisi kama TANROADS kwa nguvu ambayo tunaiomba serikali ituwezeshe, tutaweza kurudisha mawasiliano katika eneo hili ili barabara hii iweze kupitika msimu wote wa mwaka. Kwa sasa barabara hii kuna maeneo ambayo mvua zinaponyesha yanajaa maji kwa wingi, lakini kuna maeneo ambayo yanahitaji kujengwa madaraja ambayo bajeti ya serikali itakaporuhusu, sisi kama TANROADS tuko tayari kwa muda wowote utakaohitajika kujenga miundombinu ya makaravati na madaraja ili barabara hii iweze kupitika muda wote wa mwaka na iweze kuunganisha wilaya hizi mbili, wilaya ya Ruangwa na wilaya ya Kilwa kwa mwaka mzima, na wananchi wa eneo hili waweze kusafirisha mazao yao, ufuta, mbaazi na mazao mengine yote, waweze kupata pia chakula ambacho hawawezi kulima kwa ajili ya biashara zao, lakini pia waweze kusafirisha madini mbalimbali ambayo yanapatikana kwa wingi sana katika eneo hili. Kwa kuzingatia umuhimu wa eneo hili, sisi kama wakala wa barabara TANROADS Lindi tuko tayari kusimamia matengenezo, na matengenezo hayo ya muda mfupi na ya muda mrefu, barabara hii iweze kupitika muda wote.